Mkoa wenu wa Morogoro mmeugawa kisiasa kwenye maeneo mawili. Eneo la Kilombero kupanda juu kule limebadilika kwa sababu ni eneo ambalo limeshatoa wabunge na madiwani wengi wa kutoka upinzani. Eneo la Morogoro la huku chini, baada ya kumaliza jimbo la Mikumi, majimbo mengine yote yaliyobakia bado tuna kazi kubwa ya kufanya, na ndiyo eneo la mkoa wa Morogoro ambalo liko nyuma sana kimaendeleo. Ndiyo eneo la mkoa wa Morogoro ambalo miundombinu yake bado iko nyuma sana, lakini ndiyo eneo ambalo bado linaikumbatia CCM sana. Na sisi kama chama tumekuja kuzungumza nanyi, kuleta chama chetu kwenu. Tunataka tuwaambie kwamba Watanzania wengine kote tulikopita wameshaamua kufanya mabadiliko. Tunawaomba watu wa Morogoro, watu wa Mvomero, muungane na Watanzania wengine ambao tayari wameshafanya maamuzi ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Mara ya mwisho mimi nimekuja katika jimbo la Mvomero, nilikwenda kwenye kata ambayo ilikuwa imetoa diwani wa ACT Wazalendo, kata ya Kikeo, mwezi Machi mwaka 2018. Tulikwenda juu milimani, naamini kabisa kwamba tulipita kwenye barabara hii, tukafika kwenye senta kubwa hapo inahitaje juu Mpeta, Mgeta. Kuna chakula kingi sana, wakulima wanafanya kazi kubwa sana, lakini miundombinu ni mibovu sana. Tukatembea kushuka kwenda Kikeo, hapakuwa na barabara, lakini ni eneo lenye uzalishaji mkubwa sana. Tulikuwa na diwani kule, tukaisha mradi wa ujenzi wa barabara kwenda Kikeo. Tukatafuta wafadhili ubalozi wa Japan kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwenda kule Kikeo, ili watu wa Kikeo waweze kupata miundombinu ya kufikisha mazao yao Mpeta bila shida yoyote ile na Mgeta. Na hii inaonyesha tofauti yetu na vyama vingine. Tunaongoza kwa mifano, hatuongozi kwa maneno maneno. Watu wa Mlali, mnaweza leo mkaenda Kikeo, mkaonana na watu wa Kikeo na mkaona kazi ambayo tulianzisha kule. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imewasahau kabisa wale watu wa Kikeo, lakini baada ya sisi kupata diwani kule na kufanya kazi ya ziada, tulikwenda wenyewe mpaka ndani kabisa kule, mabadiliko yakatokea. Tukatafuta fedha, tukapata, tukaanza kazi. Na haya ndiyo mambo ambayo watu wa Mlali inabidi mfanye maamuzi ili tuweze kuleta mabadiliko. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Makamu mwenyekiti amewaeleza hapa umuhimu wa kuhakikisha tunachagua viongozi wetu, kwa sababu viongozi waliochaguliwa mwaka 2019 hawakuchaguliwa, walipachikwa kwa sababu watu wa upinzani waliwekewa mapingamizi wakaondolewa kwenye uchaguzi. Mara baada ya uchaguzi ule, chama chetu kilikwenda mahakamani. Manake tuliona 2019 wamepitisha wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa wa CCM bila kupingwa asilimia 96. 2020 wakapitisha madiwani zaidi ya 1000 wakawapitisha bila kupingwa.
2020 hiyo wabunge 28 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakaingizwa bungeni bila kuchaguliwa na watu kwa kutumia kigezo cha kupita bila kupingwa. Wagombea wetu walitekwa, waliteswa, walitupwa kwenye misitu mbalimbali nchi nzima. Wagombea wetu walitengenezewa kesi za uongo. Wakurugenzi wa halmashauri walifunga ofisi ili wagombea wa upinzani wasirudishe fomu. Lakini vile vile watu wa serikali nao, ikiwemo TAKUKURU, ikiwemo ndugu zetu wa polisi, wakashirikiana na CCM kuwazuia wagombea wetu wasirudishe fomu. Wagombea 28 wa ubunge wa CCM wakaingia bungeni bila kuchaguliwa na watu. Tukaamua kwenda mahakamani. Hatukutaka kulialia tu sisi, hatukutaka kukimbia tu nchi na kuondoka kuacha mteseke peke yenu. Tulikwenda mahakamani. Tulimwagiza naibu katibu mkuu wa chama chetu Joran Rehabura Bashange aende mahakamani. Akaenda mahakamani. Tukashinda mahakamani. Mahakama ikaiagiza serikali ibadilishe sheria, iondoe kupita bila kupingwa kwa sababu ni kinyume cha katiba. Na sisi tukafanya kazi ya ziada kufanya ushawishi wa kisiasa, sheria ikabadilika. Leo hii ndugu zangu wananchi wa Mlali, pakiwa na mgombea mmoja hapa kwenye kijiji chenu hatangazwi kuwa mwenyekiti, isipokuwa kama yuko peke yake mtaletewa muamue kwa kupiga kura ya ndio au ya hapana. Na mimi naamini kwamba akibaki mmoja mtamkataa ili wale uchaguzi urudiwe, muweze kuchagua mtu mnayemtaka. Kondoeni hofu. Mambo ya kupita bila kupingwa tumeyafutilia mbali ACT Wazalendo. Tumewarudishia uhuru wa kuamua mnamtaka nani awe mwenyekiti wenu wa kitongoji, mnamtaka nani awe mwenyekiti wenu wa kijiji, mnamtaka nani awe diwani wenu, mnamtaka nani awe mbunge wenu, mnamtaka nani awe rais wenu. Hayo ni mamlaka yenu wananchi. ACT Wazalendo tumetumia mlango wa mahakama kuwarejeshea mamlaka yenu, na sisi tupeni zawadi ya kutupa mwenyekiti wa kijiji hapa, wenye viti wa vitongoji wote. Uchaguzi mkuu ukifika, mtupe diwani, mtupe mbunge, mtupe kura nyingi za rais, tuweze kuibadilisha hii nchi. Naamini kwamba mlioko hapa mnaotusikiliza, walioko karibu na walioko mbali, mmeona tofauti yetu na vyama vingine. Naomba mtupe nafasi ya kufanya kazi ya kuwafanyia tofauti na wengine. Kwa wale watu wote ambao wako tayari kujiunga nasi, mnataka kuwa sehemu ya mabadiliko tunayofanya. Mmemsikiliza makamu mwenyekiti wetu wa chama ndugu Mchinjita, mmewasikiliza viongozi wengine, mmeona uwezo wetu na umahiri wetu. Tunajenga hoja, hatutukani mtu, tunazungumzia masuala yenu, masuala yanayoyagusa. Tunataka mtupe nafasi ya kuongoza. Kwa wale ambao wapo tayari kuwa nasi, tafadhalini tunawaomba mkaribie, tuwasajili, muwe wanachama wetu. Kuna vijana wetu wanapita huko kuwasajili, lakini karibuni mje hapa mbele, tutashiriki kuwasajili. Makamu mwenyekiti wetu wa taifa atawasajili na mimi nitawasajili. Karibuni sana watu wote ambao mnataka kuwa wanachama wa ACT Wazalendo, njooni tufanye kazi pamoja, tuibadilishe Mlali, tuibadilishe Mvomero, tuibadilishe Morogoro na tuibadilishe Tanzania. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Karibuni mjiunge na chama chetu.